Mandubu na mubaha. Kiganja chako tu hicho. Tano. Haya, swali lako liko wapi baada ya utangulizi huo? Na ukisema upate dhambi nyingi tu, lakini la msingi ni kitu ambacho kiko huru, mtu akitaka atakifanya, akitaka ataacha kukifanya. Ingawa wanazuoni wako waliweka comment wakasema akinuia kheri kitageuka kuwa cha nini? Cha kheri. Hakunuia kheri kitabaki kwa hakina uhalali wala hakina uharamu. Kulala huwezi kupata thawabu kwa kulala, lakini ukinuia kwamba nalala napumzika, alafu nikija nikiamka nitakuwa na nguvu ya kufanya ibada, ile nia yako inaweza ikaifanya ile mubaha kuwa inaleta thawabu. Kwa kifupi, vitendo vingi tunavyofanya vya kawaida, kutembea kwa miguu, kati ya kupanda chombo na kutembea kwa miguu, yote ni mubaha. Kwa hivyo vitendo vya kawaida vile vya kawaida ndio vinaitwa mubaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Zifundishe huyo anayelaumu. Sasa ngoja tuitizame sala, ngoja tuitizame sala. Sala ni nini? Kwa mujibu wa definition za wanazuoni, as-salatu wasema af'alun wa aqwalun makhsusa muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Kwa ufupi tu, sala ni kauli na vitendo maalum vinavyoanza kwa piga takbira na vinavyomalizika kwa kutoa salamu. Sasa kwa hivyo sala unaipata kuanzia kwenye takbira mpaka kwenye nini? Hiyo ndio sala yenyewe. Sasa tukizungumza nguzo za sala, tunazungumza jambo ambalo ni lazima lifanyike katika sala na limo ndani ya vitendo vya sala yenyewe. Tukisema sharti la sala ni jambo lazima lifanyike kwa ajili ya sala, lakini liko nje ya sala yenyewe, kama vile udhu, adhana, kuingia wakati, yako nje ya sala yenyewe. Haya yanaitwa masharti. Ni lazima atendeke, lakini hayatendeki ndani ya sala, yanatendeka nje ya yale yanayofanyika ndani ya sala, halafu lazima kuyafanya, yanaitwa nguzo za nini? Za sala. Upo hapo? Kwa mfano, ngoja tu, si unataka usomeshwe ndugu yangu. Kwani nguzo ya pilau ni nini? Mchele, kitoweo, mbatata, uzile, pilipili manga, hiliki na mafuta yaliyopikia. Si lazima, wengine wanakatazwa sasa kutiliwa chumvi katika pilau. Wana pressure. Chumvi si nguzo. Chumvi si nguzo. Halafu masharti ya kupikia pilau ni nini? Uwepo moto, pawepo na chombo, maji, kwa sababu vile sasa ndio vinakuja kuitengeneza ile pilau. Sasa vile viko nje ya pilau, lakini ndio vinapokamilisha ile pilau. Yale ndio masharti. Vilivyomo ndani ndio nguzo. Umenifahamu? Halafu kuna mawani, vizuizi vinavyofanya isifanikiwe ile sala yenyewe, kama hedhi kwa mwanamke au janaba kwa mwanamke na mwanamume, au kukaa uchi na mambo mengine kama kwa mukhtasari, lakini ukitaka tutakuja kufahamisha kwa kirefu. Swali la mwisho tuswali kama lipo.